Wa Truly Media, karibu tena kwenye wakati mwingine ambao tunakutana kupiga story. Mimi naitwa David Maruseke na asante sana kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe chini ya video hii, na kama bado hujasubscribe, hujafanya hivyo, basi fanya kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kujuzwa taarifa nyingi kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Azam ikiwa ni Kombe la Mapinduzi na hii ikiwa ni fainali. Mashabiki wa Simba wanasemaje wenyewe? Niko maeneo ya Mbamba Bay na anapiga story na mashabiki wa Simba. Mwanangu, mambo vipi?
Poa.
Naona umevaa na jezi kabisa mwanangu.
Yani la la.
Ah, ra ra nini?
Starehe kabisa yani.
Ushindi wa jana kwanza dhidi ya Namungo na uzungumziaje?
Ah, hiyo mambo ya kawaida sisi wa Simba.
Okay.
Mambo ya kawaida sisi wa Simba.
Okay.
Ushindi upo ule ule.
Okay. Siku ya tarehe 13 Kombe la Mapinduzi mnaenda kucheza fainali dhidi ya Azam. Kwanza unatuhakikishia vipi ushindi dhidi ya timu yako ya Simba?
Ni goli 6. Goli 6-1. Nakuhakikishia hivyo.
Lakini ukiangalia Azam FC ni wazuri na ukiangalia wameweza kusajili hata Ajibu ambaye alikuwa kwenu mzee.
Sisi tuna Sakho. Tuna Sakho baada ya Miquissone amekuja Sakho. Tuna mpira ule ule. Ulivyoona mpira wa Miquissone na Sakho ni ule ule, mwendo ule ule.
Okay. Sawa sawa. Na tetesi zinasema kwamba Chama Clatous Chota Chama anayekipiga pamoja na Tuisila Kisinda anarudi Bongo kujiunga na Simba. Hizi habari zikiwa ni za kweli, wewe shabiki wa Simba unazungumziaje?
Ni sahihi kabisa, za kweli. Mimi nampongeza kabisa kurudi kwenye timu yake ya mwanzo, aje aupige mpira mwingi pale pale Simba Msimbazi.
Wote tarehe 13 tunapigwa mpira mwingi pale Zanzibar.
Mpira mwingi kabisa yani biriani.
Mtaweza kuwapiga wanalambalamba nyinyi?
Tutaweza kabisa. Hawatoki. Hawatoki yani mbele ya mnyama hawatoki.
Sawa sawa. Bana, hizo ni tambo za mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea fainali dhidi ya Azam FC. Mimi naitwa David Useke na nadhidi kukuletea update nyingi sana kuelekea mechi hiyo. Baki hapo hapo. Habari gani mtazamaji wa Truly Media, kama nilivyokujuza, leo tunazungumza na mashabiki wa timu za Simba na Azam kuelekea mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi ambapo Azam waliweza kutinga kwa penalty, lakini pia Simba waliweza kutinga fainali kwa kuwafunga goli 2 Namungo FC, mchezo ambao Namungo nao walikuwa waking'ang'ania pia kuingia fainali. Niko na shabiki mmoja hapo hapa atajitambulisha yeye ni shabiki wa timu gani haswa. Habari yako?
Nzuri.
Naam, wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Hasani Nyahare.
Okay, Hasani. Leo uko moja kwa moja kupitia Truly Media. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki timu ya Azam.
Azam.
Yeah.
Jana mmeweza kutoboa mbele ya Mwananchi. Kwanza unazungumziaje ushindi wa jana kwanza?
Ushindi wa jana nashukuru Mungu, dakika 90 tulitoka sare, matuta nikaja ushinda. Ni jambo la kushukuru.
Okay. Sawa sawa. Tarehe 13 mnaenda kumenyana na mnyama Simba. Kwanza kitu gani ambacho unakiona kabisa kwenye timu yako kinatakiwa kifanyike ili kuelekea fainali muweze kushinda dhidi ya Simba?
Ya, najua Simba ni timu kubwa sana. Azam kama Azam inabidi ujitahidi kujipanga. Dakika 90 unaweza kutaka point 3.
Wachezaji gani ambao unaona Azam wanaweza kawapatia ushindi?
Ya, kikosi changu chote kitakachokuja kuingia 11, umeelewa? Na kiamini.
Okay.
Ya.
Sawa, bana, huyu ni shabiki kindakindaki wa Azam FC. Mimi naitwa David Wauseke na hii ni Truly Media. So baadhi ya mashabiki wako wanacheza kidogo draft hapa na shabiki mmoja hapo hapa ambaye pia naye utaenda kumsikiliza anazungumza nini kuhusiana na kuelekea mechi ya Simba na Azam fainali ya Kombe la Mapinduzi. Baki hapo hapo usiondoke, mimi naenda kuzungumza na mtu mwingine. Naam, mtazamaji, licha ya kuzungumza pia na mashabiki wa Simba na Azam kuelekea fainali hii, lakini pia niko na shabiki kindakindaki wa Daya African Wananchi ambao jana waliweza kupoteza mchezo dhidi ya Azam na wameshindwa, nikimaanisha kwamba wanaelekea kupanda meli ya maboti kuelekea bara. Naam, habari yako?
Bwana Fresh, mambo vipi?
Wanakuita nani?
Naitwa Arafati.
Arafati, vipi mchezo wa jana unazungumziaje kwanza? Wapi uliona kabisa mlikosea mpaka mkashindwa kuingia fainali?
Mimi kwa upande wangu timu ilicheza vizuri. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini bahati haikuwa upande wetu.
Yeah.
Ya tumepoteza kwa matuta na mimi nitajipanga kwenye mchezo, tutajipanga kwenye mchezo ujao.
Wengi wanamlalamikia kocha kumtoa yule kipa ambaye alikuwa na kidaka awali. Wakasema yule aliyeuingiza mwingine yule. Wakaona kama ni nuksi. Hii unazungumziaje?
Mimi kwa upande wangu simlaumu mwalimu. Kwanza nampongeza kwa sababu mwalimu ndo anakaa na timu mazoezini. Lakini pia swala zima la substitution ni technical issue, ni issue ya kiufundi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi, mwalimu ajadiliana na mwalimu wa makipa, wakaona kwamba kwenye penalty Eric Jola yuko best kuliko Abutalibu Msheli, kwa hiyo akaamua afanye sabu. Kwangu sio mbaya, lakini pia hata zile penalty ukiangalia kuanzia penalty ya 4 na kuendelea, Msheli alikuwa, Jola alikuwa anaonekana kabisa kwamba penalty alikuwa anazifuata, lakini ndio tuna mistake ndogo ndogo, ndio maana alikuwa anafunga. Kwa hiyo kwangu siwezi kumlaumu mwalimu.
Sawa, mashabiki wa Young Africans wenzako wanakutazama sasa hivi kupitia Truly Media. Una kipi haswa cha kuambia?
Mashabiki watulie tu, waendelee kutulia, tu relax, msimu wetu, timu iko vizuri. Kila mechi inakuwa na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw. So jana ilikuwa bahati yetu. Inshallah turudi kwenye ligi kuu, tutajipanga na FA.
Okay. Sawa. Bwana, asante sana. Ni shabiki kindakindaki wa Young Africans amezungumza kuhusiana na mchezo dhidi yao ambapo walipambana jana na Azam kwa kutolewa kwenye mikwaju ya penalty. Fainali ni kati ya Simba na Azam tarehe 13. Mimi sijui nani atakuwa mshindi, lakini tutakuletea update hapa hapa kupitia Truly Media. Mimi naitwa David Moseke, endelea kusubscribe, endelea kutazama Truly Media. Kama nilivyokujuza leo, mtazamaji wa Truly Media ambaye unatazama, leo nazungumza na mashabiki wa timu ya Simba na Azam kuelekea mechi ya fainali itakayofanyika pale katika viwanja vya Amani pale visiwani Zanzibar, ikiwa ni kombe la Mapinduzi. Na hapa niko na shabiki kindakindaki, sijafahamu timu gani yeye anashabikia, lakini tutakwenda kumtazama yeye anashabikia timu gani. Habari yako?
Mzuri, habari za kazi.
Unaitwa nani?
Naitwa Chesco Matunda.
Chesco, wewe ni shabiki wa timu gani haswa?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Simba.
Ndio.
Mnyama.
Mnyama.
Okay. Kwanza unazungumziaje? Maana ulikuwa unataka uendeleze hapo mnyama zaidi ama?
Ni mnyama zaidi ya wanyama.
Sawa, ushindi wa jana wa goli 2-0 dhidi ya Namungo, kwanza unazungumziaje wewe?
Ushindi ulikuwa ni mnene kulingana na kwamba sisi mashabiki tumekuja kufurahi na tumefurahi sana.
Okay.
Na tutaendelea kuisupport timu yetu.
Okay. Tarehe 13 mnaenda kukutana na Simba Sports na Azam FC katika uwanja pale visiwani Zanzibar, ikiwa ni fainali. Watani wenu washatolewa, nyie mnaenda kukutana na Azam. Kwanza na uzungumziaje huo mchezo, mtashinda kweli?
Huu ni mchezo, majibu zaidi ni dakika 90. Ila Azam kama Azam ni timu kubwa, tunaiheshimu. Zaidi hapo tunachotaka tu tuangalie burudani. Ndio.
Sawa. Wachezaji wangapi ambao wa Simba unawaamini kabisa kwamba hawa tarehe 13 wanaenda kukupatia ushindi na kuweza kupasua anga?
Mimi nina makomando baba. Brother, mimi na makomando. Nina Sako pale mtu wa kumalizia kuua. Nina Rai Gwaria, nina Morrison na karibia timu mzima yani naiamini.
Wote nawapa nguvu kabisa.
Vibaya mno.
Sawa bwana, tutacheki dakika 90 zinasemaje na za mchezo tutafahamu na tutakuja kukufahamisha mtazamaji wa Truly Media ambaye ndio kwanza kama unajiunga nasi, basi hizi ni stori za mtatu kuzungumzia mchezo dhidi ya Simba na Azam, fainali ya kombe la Mapinduzi. Mimi naitwa David Moseke. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujuzwa taarifa zaidi. Endelea kutazama, baki hapo hapo, bado niko mtaani.